Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Tumaini Media, karibuni katika tafakari ya siku ya neno la Mungu, ikiwa leo ni siku ya Jumatatu tarehe 21 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 15 mpaka wa 18, na Injili takatifu inatoka katika mwinjili Mathayo sura ya 12 mstari wa 38 mpaka wa 42. Karibuni tusikilize Injili takatifu. Baadhi ya waandishi na Mafarisayo walimjia Yesu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, vivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku moyo wa nchi. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, nao watawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona. Malkia wa Kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho wa dunia ili asikie hekima ya Selemani, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Selemani. Neno la Bwana. Wapendwa ndugu zangu, tafakari ya neno la Mungu katika siku ya leo tuongozwe na masomo yote mawili, yaani kutoka katika kitabu cha Kutoka na Injili takatifu. Waisraeli wako njiani wanarudi nyumbani, lakini kwa ajili ya hila na ubaya wa Farao anawafata njiani kwa ajili ya kuangamiza, kwa kuwa wameanza safari ya kurudi kwao, na yeye angependa waweze kubaki kule Misri kwa ajili ya kuwatumikisha. Na hivyo Waisraeli wanakata tamaa wakiwa njiani, kwa sababu Farao anakuja kuangamiza, na hivyo wanaogopa, wanaanza kumlilia Bwana. Kumbe sehemu ya kwanza ya tafakari yetu ibaki katika sentensi hiyo, katika mstari hiyo, wakaogopa wakaanza kumlilia Bwana. Kumbe nasi katika maisha yetu, katika mapito yetu mengi, tunaingia changamoto mbalimbali, na muda mwingine tunaingia hofu, tunaingia uoga. Katika uoga na hofu ambazo tunazo, tumkimbilie Bwana, tumlilie Bwana, mtetezi wetu ni yeye. Katika vilio vyao na katika huzuni zao, Bwana anawajibu, anamwambia Musa, waambie watu wangu waendelee mbele. Kumbe tuna changamoto nyingi ambazo tunapitia katika maisha yetu. Kuna kufiwa, misiba, kuna magonjwa, kuna kipato kidogo kutokana na kazi ambazo tunafanya. Hivyo twende kwa nani? Katika taabu zote hizo mlilie Bwana. Kwenye changamoto za mahusiano, kwenye changamoto za malezi, hayo yote mlilie Bwana, na yeye atakujibu, endelea mbele, na utaona yale ambayo unayafanya yanakuwa na maana, yale ambayo unayafanya yanakuletea furaha katika maisha. Lakini pia katika Injili takatifu, Yesu anaombwa afanye kwa ajili ya ishara. Mafarisayo na waandishi wanahitaji kuona ishara kwa Yesu. Kumbe kutafuta ishara maana yake ni kuweka masharti kwa Mungu, kuweka vigezo ili uweze kuamini. Kutafuta ishara maana yake unataka kuamini kwa sababu umeona ishara, kumbe unamwekea Mungu masharti. Kumbe katika kufanya hayo, sisi kama Wakristu tuamini kwa sababu tunamwamini Kristu, sio kwa sababu ya ishara. Tuwe wawazi moja kwa moja.
Ishara ya pekee ni Yesu mwenyewe. Wapendwa ndugu zangu, ishara ya pekee ni Yesu mwenyewe. Yesu aliyechukua mwili akafanana na sisi kwa kila kitu, yeye ndio anabaki kuwa ishara kwetu katika mateso, katika kifo na katika ufufuko wake. Inakuwa ndio ishara kwetu ya kutuongoza kwa Mungu, ya kutuelekeza kwa Mungu. Kumbe tusitafute ishara za namna yoyote, tumtafute Kristu. Yeye mwenyewe anabaki kuwa ishara, anabaki kuwa ni msaada kutupeleka kwa Baba. Lakini kwa maneno mepesi na kwa maneno rahisi, ishara ama muujiza wa pekee kabisa ni Yesu kuwa katika maumbo ya mkate, uwepo wake wa daima, Ekaristi Takatifu. Kumbe tuitafute Ekaristi Takatifu, tumtafute Kristo mwenyewe, tusitafute vitu vingine vyovyote. Tumtafute Kristo katika Ekaristi, naye anapatikana. Na hivyo basi, kama vile Waisraeli walivyomlilia Mungu na Mungu akawajibu, kumbe nasi mara zote tunaposhiriki adhimisho la misa takatifu, tunapoabudu Ekaristi Takatifu, ndiyo sehemu ya kuweza kumlilia Mungu, ndiyo sehemu ya kuweza kumwambia Mungu changamoto zetu, furaha zetu na yale yote ambayo tunayapitia katika maisha. Nawatakieni siku njema. Aliyowaletea tafakari hii katika siku hii ya leo ni mimi Padre Denis Ngumba, mkurugenzi wa miito Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristu.